Tanga Television, the City Station.
Huko katika mtaa wa Amboni, kata ya Mkonge, ilipokelewa taarifa kuwa kwamba kuna mtu amechoma kitabu cha mafundisho ya dini ya Kiislamu kiitwacho Juzuu. Polisi walifika eneo la tukio kwa ufuatiliaji, ambapo walimkamata Emmanuel Saniof Kuyanga mwenye miaka 49, ni Muha, Mkristo na mkulima na mkazi wa Amboni. Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba mnamo tarehe hiyo ya 8 ya mwezi Aprili 2020 huko Amboni nyumbani kwa Emmanuel Mathias Kuyanga walifika Athmani Saniof Rajab au kwa jina lingine Bakari mwenye miaka 14, mwanafunzi akiwa na wenzake kwa lengo la kuomba mchango wa maulidi kwa Emmanuel Mathias Kuyanga. Baada ya watoto hao kufika, Emmanuel Saniof Mathias Kuyanga hakuwaamini watoto hao kwa kudai kuwa huenda ni watoto wa mitaani. Ndipo watoto hao walipojieleza huku wakimuonyesha kitabu hicho kama ushahidi kuwa ni watoto wema. Hata hivyo, Emmanuel Saniof Mathias Kuyanga hakuwaamini watoto hao pamoja na kitabu hicho. Baada ya kuona hivyo, watoto hao walimueleza kuwa kitabu hicho ni kitakatifu na mtu akikichezea anaweza kudhurika, ikiwemo kuota mkia au kuwa kichaa. Ndipo Emmanuel Mathias Kuyanga aliagiza kiberiti toka ndani mwake na kupokonya kitabu hicho kisha kukichoma ili aone matokeo. Ndugu waandishi wa habari, Emmanuel Saniof Mathias Kuyanga anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Tanga kwa mahojiano na hatua za kisheria na kwa hatua za kisheria zaidi. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwahakikishia wananchi na mkoa wa Tanga kwa ujumla na wageni wanaopanga kuja Tanga kwamba Tanga ni shwari, hakuna migogoro ya kidini na kila imani au dhehebu linaendelea kuabudu kwa mujibu wa sheria. Ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tanga kutoa taarifa kwa viongozi walio karibu na makazi yao endapo kuna taarifa au kiashiria cha uvunjifu wa amani ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Ndugu waandishi wa habari, niwahakikishie waumini wa dini zote kuwa uchunguzi wa tukio hilo unaendelea na utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa shukrani za dhati kwenu na kwa wakazi wa mkoa wa Tanga kwa ujumla kwa namna ambavyo wamekuwa wakijitoa kuhakikisha kwamba Tanga inakuwa salama wakati wote. Asanteni kwa.
Tanga Television, the City Station.